Nakukaribisha katika kipindi kizuri cha Asubuhi Yangu. Unakisikiza hichi kipindi kupitia Hallel TV, na mimi niliye ambaye nimeleta kipindi hiki mbele yako ni mkufunzi Pastor Philomena ambaye nimeleta kipindi hiki cha Asubuhi Yangu. Ninaamini unayo furaha, hata kama huna furaha basi furahi katika Bwana kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Moja kwa moja tutakwenda kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 15. Neno letu ni fupi lakini lina maana nzuri kwenye maisha, ni kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 mstari ule wa 4, Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu mti. Mti unapokuwa na shina na mizizi yake huwa hutoa matawi mazuri na ule mti unaweza kuzaa matunda. Sasa Yesu alizungumza kwa mfano wa kibinadamu ili uweze kuelewa kwamba huwezi kufanikiwa bila kukaa ndani ya Yesu. Asubuhi ya leo nataka ujifunze kukaa ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu utazaa matunda mazuri, lakini pia utafanikiwa kwenye njia zako. Kwa hiyo jambo la kufanya ni kukaa tu ndani ya Yesu. Inawezekana kuna mambo yanaweza kukuvuta kukutoa nje, lakini wewe kwa sababu unajua mafanikio yako ni pale utakapofanikiwa kukaa ndani ya Yesu, basi usikubali kutoka nje ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu na utaona mafanikio katikati ya maisha yako. Katika njia zako utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kushauri mtazamaji wangu, Biblia inasema kaa ndani ya Yesu utafanikiwa na utazaa matunda. Inawezekana umehangaika mara nyingi sana kujafuta, kujipigania, lakini hujaweza kufanikiwa. Asubuhi ya leo, hebu jaribu njia hii ya kukaa ndani ya Yesu, utauona mkono wa Mungu ukikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Naamini utafanya kama ambavyo neno limeshauri asubuhi ya leo kwamba tukae ndani yake. Tuombe. Ninakushukuru Mungu mtakatifu. Wewe ni Baba mwema, Baba ambaye unawaza mema kwa ajili ya maisha yetu. Nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu, namsogeza mikononi mwako. Embu mjalie akae ndani yako. Ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna usalama, ndani yako kuna uponyaji. Neema yako iliyo kuu ikamfunike aweze kukaa ndani yako katika siku nzima ya leo, ili aone mkono wako unavyotenda mambo makuu. Bariki kazi za mikono, bariki mawazo yake, bariki mipango yake, bariki watoto wake, bariki kila anachopanga. Mungu kaonekane na mkabidhi mikononi mwako, njia zake ukaziongoze, mkono wako ukatangulie mbele yake kwa kila analolifanya, kwa utukufu wa jina lako. Na mkabidhi mikononi mwako katika jina takatifu la Yesu tumeomba, na wote tuseme amen, amen.